Mkongwe kunipiga mimi, mkongwe mimi. Jinsi nilivyomtunzia siri vizuri vile mimi nimegandisha. Nimegandisha kama friji jipya, nimegandisha zangu, nimetulia tuli. Japo nimemtongoza Pete maskini ya Mungu akisijasema. Sasa nani kasema mkongwe anakuja kunikurupukia mimi ananipiga kweli?
Kalungu. Umekuwa chizi au?
Wewe bwana wewe, usinitafute bala. Mimi niwe chizi ili iweje? Ili iweje niwe chizi?
Na kuona unazungumza mwenyewe.
Wewe bwana, hebu nisikilize bwana. Sikiza nikwambie. Mimi inabidi tu nikwambie sasa, ilipofika inabidi nikwambie kwa sababu kila mtu sana anajua, hata sipokuambia itasaidia nini. Wewe ujue mkongwe mimi nimemfumania na dada yako wewe, dada yako Pete nimemfumania pale. Maluloji pale wakiwa wanatoka Maluloji kuzaga muana ujue. Lakini sasa kinachonichanganya sio shida, sio hiyo. Mimi akaniambia usiseme. Na akanipa kabisa onyo, ukisema tu. Mimi nikasema sisemi. Na nikatunza kabisa ile siri. Wewe mimi nimetunza, nimekaa nayo ujue. Mimi mtoto wa kiume nina hili, nikakaa nayo. Lakini sasa leo amenifuata, ananibonda. Sasa namuuliza unanipigia nini? Oh, sijui wewe umesema haya mambo yanazagaa kwa ajili yako. Mimi nimesema, mimi sijasema. Unaona cheki alivyoniumiza una. Yaani mpaka nimechubuka una.
Hiyo niseme sawa sawa. Kwa sababu hata wewe mwenyewe umekosea. Wewe ulitaka kuchafua rangi ya ukoo. Mimi dadangu Pete mweupe. Isitoshe mimi mwenyewe mweupe. Wewe rangi yako kama katapila, unataka umchinjite dadangu Pete. Hivi kweli inaingia akilini? Usibishe kwa sababu hiyo siku ambao unamtongoza dadangu Pete mimi niliwaona. Ukaanza kuingiza habari za mkongwe. Sijui mkongwe, sijui picha umeziona, sijui katoka guest, sijui nini. Yote nimeyasikia, hamna hata moja ambayo sijalisikia. Sasa mimi nikasema, hapa nishapata dili. Nikasema hili ni hela. Subiri nikamwambie mkongwe nimpe ubuyu anipe hela. Kama hajanipa, imradi nilisambaze. Nimeenda kwa mkongwe sikanichomolea. Sijakata tamaa. Nikasema subiri.